Kulikuwa na mbwa mdogo aliyeitwa Juma aliyeishi kijijini pamoja na familia yake. Juma alikuwa mdogo, mwembamba na hakuwa na nguvu nyingi kama mbwa wakubwa aliowaona mitaani. Kila mara alipokuwa akicheza na wenzake, walikuwa wakimwambia, "Juma, huwezi kukimbia haraka kama sisi. Huwezi kuruka juu kama sisi." Juma alihisi huzuni. Alitamani sana kuwa shujaa mkubwa na jasiri kama mbwa wakubwa aliowaona wakilinda kijiji usiku. Alikuwa akiwatazama wakiwa na sauti kali, wakijilinda dhidi ya hatari na kuwafanya watu wa kijiji kujivunia. Siku moja, Juma aliamua kwenda porini peke yake. "Nitaenda kujaribu kuonyesha kuwa mimi pia ni shujaa," alijiambia. Aliingia ndani ya pori, akijaribu kukimbia haraka na kuruka juu, lakini kila alipojaribu alijikwaa na kuanguka. Baada ya kujaribu kwa muda mrefu, Juma alichoka na kuketi chini, machozi yakimtiririka. "Sitaweza kamwe kuwa shujaa," alisema kwa huzuni. Ghafla alisikia sauti ya mzee mbwa aliyeketi karibu na kichaka. "Kwa nini unalia, Juma?" Mzee mbwa aliuliza. "Nataka kuwa shujaa mkubwa kama mbwa wakubwa, lakini siwezi," Juma alijibu huku akiangalia chini. Mzee mbwa alitabasamu na kusema, "Juma, ujasiri haimaanishi kuwa na nguvu nyingi au kuwa mkubwa. Ujasiri unamaanisha kuwa na moyo wa kuendelea bila kujali changamoto. Kila mmoja ana nguvu zake na wewe pia unayo." Juma alisikiliza kwa makini lakini bado hakuelewa. Mzee mbwa aliendelea, "Njoo nami, nitakuonyesha." Walitembea hadi kwenye kijiji ambapo Juma aliona mbwa wakubwa wakiwa wamechoka baada ya kulinda kijiji usiku kucha. Watoto wadogo walimkaribia Juma na kumkumbatia wakisema, "Juma, unajua jinsi ya kucheza vizuri. Unaweza kutufanya tufurahi." Juma alianza kucheza na watoto, akigundua kuwa alikuwa na kipaji cha kuwafanya watu kuwa na furaha. Aliona jinsi tabasamu zao zilivyowaka na jinsi walivyoshangilia kila wakati aliporuka au kukimbia karibu nao. Alipokuwa akicheza, alianza kujisikia jasiri, kana kwamba alikuwa na nguvu ya kipekee. Mzee mbwa alimwambia, "Umeona sasa, Juma? Wewe ni shujaa kwa njia yako mwenyewe. Umeleta furaha kwa watoto na hiyo ni aina ya ujasiri. Si lazima uwe mkubwa ili uwe shujaa, lazima tu uwe wewe mwenyewe." Juma alitabasamu na kuelewa. Aligundua kuwa kuwa shujaa haimaanishi kuwa kama wengine. Ilimaanisha kutumia nguvu zako mwenyewe kuleta furaha na msaada kwa wengine. Tangu siku hiyo, Juma aliendelea kuwa mbwa wa pekee katika kijiji. Alijua kwamba kila mmoja ana nafasi yake na alijivunia kuwa yeye mwenyewe, shujaa mdogo aliye na moyo mkubwa.